Mpenzi mtazamaji, karibu katika vipindi vyetu vya kujifunza habari na maarifa ya afya. Siku ya leo tutakwenda kutazama tatizo la kiafya la uvimbe kwenye mfuko wa mimba ama kitaalam tunaita fibroid au jina jingine la kitaalam tunaita leiomyoma. Huu ni uvimbe ambao mara nyingi huwa unajitokeza kwenye mfuko wa mimba wa mwanamke hasa anapofikia umri wa kubeba mimba. Naposema umri wa kubeba mimba namaanisha umri wa kubarehe unapofikia na kuendelea mpaka miaka 35, hapo ndo umri ambao hasa uvimbe huwa unajitokeza kwenye mfuko wa mimba. Sasa tutakwenda kutazama nini hasa huwa kinapelekea uvimbe huu kujitokeza sehemu hiyo. Kwa hiyo tufuatane taratibu, tuangalie visababishi, lakini baadaye tuangalie nini unaweza ukafanya ili uweze kuepukana na hili tatizo. Huu uvimbe kama tulivyosema awali ni uvimbe ambao hasa huwa unasababishwa na ulaji mbaya ama ulaji wa vyakula ambavyo si rafiki kwenye mwili wa mwanadamu, na vihatarishi vinavyoambatana na uvimbe huu ama baadhi ya hivyo vyakula tunavyozungumza ambavyo si rafiki hasa kwenye swala zima la kutokea kwa huu uvimbe ni pamoja na nyama nyekundu. Nyama nyekundu zinapotumiwa kupita kiasi na mlaji, basi huwa ni moja kati ya vihatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea uvimbe kujitokeza sehemu ya mfuko wa mimba. Lakini pia mayai kemikali ama tunaita mayai ya kisasa ni moja kati ya vyakula ambavyo si rafiki na vinapotumiwa kwa wingi kupita kiasi, basi huchochea uvimbe huu kujitokeza sehemu ya mfuko wa mimba. Lakini pia kuna mafuta yanayotokana na wanyama, mafuta yanayotokana na wanyama wa aina zote ni moja ya vihatarishi pia vya kupelekea uvimbe huu. Kuna pombe, unywaji wa bia na pombe zingine, kuwa na unene ama uzito mkubwa kupita kiasi, matumizi ya contraceptives ama dawa au vidonge vya majira. Lakini pia kuna vyakula vinavyotumbukizwa ndani ya mafuta, mfano wa chipsi mayai na vingine vyote vinavyofanana na hivyo, ni moja kati ya vichochezi vinavyoweza kupelekea uvimbe kujitokeza kwenye mfuko wa mimba. Lakini pia matumizi ya sukari iliyopita kiasi ama vyakula jamii ya wanga. Hapa tunazungumzia hasa nafaka zilizokobolewa zikiwa zinatumika kupita kiasi, tutaona hapo baadaye mwili huo unafanya nini na hatimaye kuweza kutengeneza huu uvimbe sehemu ya mfuko wa mimba. Mfuko wa mimba tunaozungumza ndio huwa hapa, kwa kitaalamu unaitwa uterus. Sasa huu mfuko umejengwa na misuli kadhaa, ikiwemo huu msuli tunaoitwa myometrium. Huu msuli unaitwa myometrium, lakini pia kuna ukuta wa ndani hapa unaitwa endometrium. Sasa kinachotokea ama kinachofanyika ni kwamba ili huu mfuko wa mimba uendelee kuwa hai, ili chembe zake ziendelee kuwa hai, basi unapatiwa chakula pamoja na hewa ya oxygen na mishipa ya damu ambayo tunaita uterine artery. Hizi ndo uterine artery, huwa hapa pamoja na huwa hapa. Sasa kinachotokea ni kwamba chakula ambacho sio rafiki kwenye mfumo wa mwili wa mwanadamu, nitatolea mfano wa chakula jamii ya mafuta yanayotokana na wanyama ama vyakula vinavyotumbukizwa ndani ya mafuta, na asilimia kubwa ya mafuta yanayotumika huwa yana cholesterol. Kwa hiyo mafuta yale yanapotumiwa na hayo ya wanyama pamoja na vyakula vilivyotumbukizwa ndani ya mafuta Yale mafuta huwa yanagandamana ndani ya mishipa ya damu. Ni mishipa midogo sana, kwa hiyo yale mafuta yanagandamana sehemu hizi za mishipa ya damu, yanagandamana sehemu hizi za mishipa ya damu. Kwa hiyo moyo unaposukuma damu ili ilete chakula pamoja na hewa ya oksijeni kwenye hii misuli, basi inakutana na kizuizi cha hayo mafuta ambayo yamegandamana ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo damu inapotoka huku kuleta oksijeni na chakula inazuiliwa, inashindwa kufika vizuri kwenye hii misuli ya huu mfuko wa mimba. Hali kadhalika na huku pia damu inaposukumwa inashindwa kufika vizuri haya maeneo. Lakini pia ukitumia chakula jamii ya wanga kupita kiasi, mwili huo unahitaji kiwango fulani tu, kiasi cha sukari. Kwa ile sukari inayozidi, mwili huwa unaichakata na kuibadilisha kuwa mafuta. Mengine atatunzwa chini ya ngozi kwenye tissue inaitwa kitaalamu adipose tissue, lakini mengine kama kawaida yatakuja kugandamana kwenye hii mishipa ya damu na kuzuia damu isifike maeneo husika kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia mwili unakuwa stimulated kuzalisha excessive mucus ambazo pia zinaenda kublock ama zinazuia uwezekano wa damu kufika kwa kiwango cha kutosha na kinachotakiwa kwenye hii misuli ya mfuko wa mimba. Japokuwa kitaalamu sababu halisi haifahamiki, wanadai kwamba sababu halisi haifahamiki. Kwa hivyo kuna vihatarishi tu ama risk factors ambazo zinaweza zikapelekea hii hali kutokea. Lakini kutokana na uhalisia wa physiology ya mwili ni kwamba mishipa ya damu inazuiliwa na damu inashindwa kufika sehemu husika kwa kiwango kinachotakiwa, na hewa inayotakiwa na chakula pia kinachotakiwa kinakosekana. Kwa hiyo sasa cells zina misbehave, zinakuwa tofauti na hali ya kawaida. Sasa zinapokuwa pasipo control, zinapokuwa pasipo kutawaliwa, zinapelekea huu uvimbe sasa ambao ndo tunauita fibroids, huu uvimbe ambao ndo tunauita leiomyoma. Na ukishajitokeza sasa shida inatokea. Kama unavyoona ni uvimbe huu unatisha, ni uvimbe huu unatisha. Unaweza ukatokea kwenye sehemu mbalimbali za huu mfuko wa mimba. Unaweza ukatokea kwenye serosa, moja ya layers za huu mfuko itaitwa serosal leiomyoma. Inaweza ikatokea kwenye mucosa, submucosa na kadhalika. Ya nini sasa tunaweza tukakifanya baada ya kuthibitisha uwepo wa hili tatizo? Kuna dawa hapa ambayo ni rahisi sana kuitengeneza mahali ulipo, inaitwa Utero. Hii dawa inachofanya inakwenda cha kwanza kuzibua ile mishipa ya damu ambayo imezibwa na kuzuia damu isifike kwa kiwango cha kutosha kwenye mfuko wa mimba. Lakini pia inaongeza kiwango cha damu kinachozalishwa na kusafirishwa kufika eneo husika ili kupeleka hewa ya oxygen pamoja na chakula kinachotakiwa sehemu husika. Lakini pia inakwenda kuyeyusha ule uvimbe ambao unakuwa umeshajitokeza sehemu ya mfuko wa mimba. Ni dawa yenye mchanganyiko wa mimea asili kama mitatu, na unaweza ukaitengeneza mahali ulipo. Unachokifanya, unachukua rosella, unachukua mmea jamii ya mlonge, unachukua mmea jamii ya ginga, lakini pamoja na tangawizi. Unavichanganya kwa pamoja, unaviblend, alafu ule mchanganyiko unaopata unachemsha kwenye kikombe kimoja na nusu cha maji.
Baada ya hapo unakunywa kila jioni unapokwenda kulala. Ndani ya muda wa mwezi mmoja ukitumia tiba hii, ule uvimbe utatoweka kabisa. Lakini unapofanya hivyo pia kumbuka kuepuka vile vihatarishi ambavyo ndivyo vilipelekea ili tatizo kujitokeza. Lakini pia matumizi ya matunda kwa wingi ni rafiki wa tatizo hili la kiafya na hatimaye unakuwa umetatua tatizo kabisa. Asante kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe katika channel hii ili uendelee kupata masomo mengine na kujifunza mengi zaidi kuhusiana na afya yako. Share kwa watu wengi kadri utakavyoweza. Kama si kwako basi kuna mwingine ambaye tatizo hili linaweza likawa linamsumbua. Kwa hiyo ni vyema ukashare kujua jinsi gani pia wengine wanaweza wakasaidika. Asante.